Jifungia mchana wote huu.
Ah, ndugu yangu najisikia vibaya siku mbili tatu hizi.
Eh.
Sipo vizuri kabisa yani.
Ah, kweli.
Nahisi kichwa kinaniuma yani.
Ah, pole sana. Sasa mi nishafika hapa, sina hata haja ya kuingia ndani.
Karibu tupo mwana. Mm.
Mi nilikuwa naomba kitu kimoja. Si una Bible yako ile?
Eh, sawa,
Sasa nilikuwa unajua tena njaa njaa hizi watu vijana tumefikiri kidogo eh.
Mm.
Sasa nilikuwa naomba uniazime.
Ah.
Eh.
Okay, basi. Waelekea kanisani?
Nilipata mchungaji, unajua sisi hatuendagi kanisani.
Eh, kijana wewe. Ah.
Eh. Haya.
Ah, kwanza ndugu yangu vipi? Hebu niambie imekuwaje leo unaenda kanisani? Wewe mchungaji huyo kakupa madini gani?
Hamna, yani kuna kazi naenda kuifanya.
Wewe unaenda kanisani wewe?
Tumesilimu, si unajua tena vijana.
Unaupenda kweli wewe?
Naupenda unini?
Umwili.
Umwili?
Unaupenda?
Naupenda.
Ah, chunga, kwa makini.
Naupenda umwili. Naupenda, nimeulinda.
Basi poa, haina noma ndugu yangu, pamoja.
Haya. Ngoja kwanza ni test.
Okay.
Yaani
Mm. Hebu nipe advertise kidogo nione.
advertise.
Advertise.
Haya. Cha kwanza si wanafumba macho.
Unajua nafumba macho. Sheria ya sheria eh.
Si unajua ndo naanza.
Eh eh.
Kwa Mungu wetu tubariki kijana huyu aliyopo mbele yangu alionikabidhi Bible hii.
Ushindwe.
Nishindwe mimi au wewe?
Sasa waga ushindwe, ushindwe katika jina eh.
Kweli. Ushindwe wewe sio mimi. Mimi ashindwe katika jina la Yesu.
Ushindwe. Basi ashindwe.
Ashindwe.
Eh, ashindwe.
Ashindwe, ashindwe yule.
Tuendelee.
Sio mimi. Ila naweza.
Mhm. Hapo kidogo kidogo kidogo, hata mimi mwenyewe naona Biblia yangu ilifika mahali salama. Hapa kidogo moyo wangu umetulia. Basi haina noma, haina noma, sio mchungaji wangu.
Japokuwa vijana wahovyo.
Mimi nikutakia safari njema, baadaye nahisi tuweze kaonana.
Haya. Haya, sawa.
Ah, poa poa.
Vipi
Kijana, habari yako?
kama kawa
Uko salama?
iza kabisa.
Basi pita kwa hapa tuongee kidogo. Unajua mimi nimeagizwa na serikali huko, nina kibali. Kwa hiyo pita hapa. Naitwa ehe.
Agizo la serikali. Sio ngoja nikusikilize, unataka nini?
Kana wewe ni kijana mtiifu sana.
Mimi sio kijana mtiifu.
Wewe sio mtiifu.
Mm.
Kwa hiyo tuseme nimekosea nyumba si eti?
Okay.
Ila hamna, kutokana na mimi ni mchungaji na nimeagizwa na serikali na nimejifunza sana, yani nabii nahubiria.
Hebu ngoja subiri kwanza wewe. Wewe umekuja umesema umetumwa na serikali, una kibali. Mara sasa hivi wewe ni mchungaji. Hey my bro, who are you man?
Kidogo sijaenda shule lakini subiri.
God have mercy upon us.
Wewe ni nani?
Unajua katika neno la Mungu kijana inabidi ubadilike. Yaani nina kibali cha kupita majumbani mwa watu kuwahubiria. Unaona? Nina kibali, yani kibali kimesajiliwa na taasisi ya dini ya Kikristo.
Mhm.
Kwa hiyo kijana, piga magoti nikuombee, niweze kukuhubiria, nikuombee kama una machafu unaofanya, kama kuna mabaya, kama kuna watu wabaya na kuzunguka, kama ufanikiwi, unafanikiwa kuanzia sasa kwa nguvu ya Bwana.
Mm. Okay, basi sasa nishakuelewa. Sasa hapa nje sio itakuwa dharau kuniambia hapa nje barabara mimi ndo napita inakuwa fedhea. Njoo ndani, njoo ndani niambie vizuri.
Yaani tuingie ndani tena.
Eh,
Bado naupenda umwili.
unaupenda unini? Ah, usijali, hamna kibaya, hamna kibaya kitakachokukuta. Twende ndani. Karibu ndani, usiogope bwana mchungaji. Njoo niombe, karibu ndani, usiogope. Ah, usiogope, usiogope mchungaji, usiogope tafadhali, usiogope. Ah, usiogope.
Unaona mimi tu mimi sio mchungaji bwana.
Ah, njoo tu. Ah, njoo, njoo.
Brother, mimi sio mchungaji, nimepita tu huko nimeomba ina nini.
Oh, no. Lakini unataka sadaka. Unataka sadaka.
Njaa tu brother wangu.